Mamia ya waombolezaji walimiminika katika barabara hii katika msafara wa kumpa mkono wa buriani mvulana aliyefariki baada ya kugongwa na gari la polisi. Hata hivyo, ni msafara uliozua msiba zaidi, kwani waendeshaji bodaboda watatu walipoteza maisha huku mwingine akipata majeraha baada ya bodaboda kadhaa kugongana na lori. OCPD wa Kakamega Kusini, Masai Makau, amesema mwanamke aliyepata majeraha katika ajali hiyo anauguzwa katika hospitali ya Shibwe.
Mahali pale tumeona kuna vijana watatu ambao wamekufa pale saa hizi wamepelekwa mochari, na kuna mama pale mbele tena amegongwa na pikipiki tena ameweza kuumia tena amepelekwa hospitalini.
Mara ya kwanza wamekonga mama hapo karibu njia kuendea mahali mjana amekufa, wakamfunja miguu. Basi wakarudi mara ya pili na kuna msafara mwingine ulikuwa unatoka Khwisero na maiti tena unaelekea sehemu ya Shisere. Sasa kijana alijaribu kuyumba yumba kwa barabara kucontrol pikipiki ikashindwa, akaingia kwa ule msafara mwingine.
Nasema serikali isaidie vijana wetu mafunzo fulani ya kuendesha mapikipiki kwa barabara. Vijana wanaendesha pikipiki vibaya sana. Sasa wale wenye wamekufia pale hapa hivi.
Na huku vita dhidi ya ukeketaji vikiendelea nchini, zaidi ya watu 200 walioathirika na tamaduni hiyo potovu kutoka katika kaunti zinazotekeleza mila hiyo wamekongamana ili kupanga mikakati zaidi ya kufanikisha vita hivyo. Kongamano hilo lililoleta pamoja wadau na mamia ya wanawake na wasichana lilitoa hamasa kuhusu jinsi ya kukabiliana na kutokomeza tamaduni hiyo katika jamii.
Female genital mutilation is never an easy subject, even to some of us. In some of the places, you realize that it's a highly stigmatized experience that very few people talk about. But we are starting this Survivors Forum through what Sadia has started, just as an indication that we can create a safe space for survivors to come and talk about their experiences and also get interventions that can help reduce or eradicate female genital mutilation totally.
Na taasisi ya utafiti wa baharini na uvuvi KMFRI imeshirikiana na shirika la maendeleo na ufugaji wa samaki ABDP ili kubuni mbinu za kisasa za kuimarisha uzalishaji na biashara ya samaki nchini. Wakizungumza huko Kisii, eneo la Kegati, maafisa wa taasisi hiyo wamesema wanakumbatia mifumo ya kusambaza oksijeni inayotumia nishati ya jua katika vidimbwi vya samaki ili kuboresha uzalishaji wa samaki.
So once you start pumping oxygen into the system, means you can stagger the numbers and have more harvest from the same units. We are also working closely with them on issues of capacity building farmers. We are also working in terms of coming up with innovative feed ingredients using locally available material to ensure that we are cutting also down on the cost of feeds. The county has targeted approximately 1,744 farmers who are receiving support in terms of capacity building, infrastructural improvement in terms of pond renovations, setting up of liners, and also feed provision and quality seed provision. These are critical aspects in terms of promoting farmers and enabling them actually to take off.